Ni swali lisilopingika kwamba mchezo wa soka, yani mpira wa miguu, ndio mchezo pendwa zaidi duniani. Na hii si kwa sababu ya mpira pekee unaochezwa uwanjani, bali tabia za wachezaji, mbwembwe za mashabiki na maamuzi ya refa anapokuwa kazini. Hivi ndivyo vinavyounda maana halisi ya kauli ya kuwa mpira ni burudani. Sasa ushawahi jiuliza matumizi ya kadi katika mpira wa miguu yalianza lini, na kabla ya kuanza mwamuzi alitumia njia gani kuhakikisha nidhamu inatawala? Wacha nikusanue. Kabla ya mwaka 1970, takriban miaka 66 tangu kuanza kwa soka rasmi duniani, mpira ulichezwa bila ya mfumo huu wa kadi. Ndiyo, yani refa ilimbidi kutumia maneno ama ishara kumuonya mchezaji pale anapofanya makosa au kumfukuza kabisa uwanjani pale anapofanya kosa kubwa zaidi. Sasa swali, ukimtafakari mchezaji kama Sergio Ramos, Gennaro Gattuso, Nicolas Pepe au huku kwetu Juma Nyoso na Calvin Yondan, unaenda kumwambia toka uwanjani baada ya kufanya kosa, unachokifikiria kwamba wachezaji hao wangelifanya baada ya kuambiwa hivyo? Hilo ndo lilifanya FIFA waweze kuthibitisha sheria hii ya matumizi ya kadi. Mwaka 1966 katika mchezo wa kombe la dunia katika mchati ya Uingereza na Argentina, ambapo mwamuzi Rudolf Kreitlein alimfukuza nahodha wa Argentina Antonio Rattin, lakini Rattin hakutoka uwanjani kwa dakika kadhaa akidai hakuelewa amri, na matokeo yake ilikuwa ni vurugu iliyotia doa katika sheria za soka. Ken Anston, mwamuzi maarufu kutoka Uingereza, alipata wazo la kutumia mfumo wa rangi kama wa taa za barabarani katika kutoa maonyo uwanjani, yani njano kuonya, nyekundu kufukuza. Na hapo ndipo mfumo huu wa kutumia kadi ya njano na nyekundu ulizinduliwa rasmi na kuanza kutumika kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia la mwaka 1970 nchini Mexico. Mfumo huu ulidondokea katika sheria namba 12 ya mchezo wa soka, ambapo kadi ya njano hutolewa kwa kosa kubwa lisilo la kumfukuza mchezaji moja kwa moja, kadi nyekundu hutolewa kwa kosa la hatari au baada ya kadi mbili za njano, na inamaanisha mchezaji anatolewa nje mara moja. Na miongoni mwa majina yaliyoenjoy mfumo huu ni Sergio Ramos, mchezaji anayeongoza kwa kadi nyingi za njano na nyekundu, akiwa na takriban kadi 200 za njano na 27 nyekundu katika maisha yake ya soka. Mwaka 2024 kulienea taarifa kwamba FIFA ingeanzisha kadi nyingine ya bluu. Kadi hiyo iliyosemekana kwamba itahusisha adhabu ya kumtoa mchezaji nje kwa dakika chache, yani sin bin, hasa kwa makosa ya maneno na mabishano makubwa na mwamuzi. Hata hivyo, FIFA ilikanusha na kusema bado ipo kwenye majadiliano, hakuna uamuzi wowote wa moja kwa moja juu ya kuanzisha kadi hiyo ya bluu. Na hivyo ndivyo rangi hizi mbili za njano na nyekundu zilivyobadilisha sura ya mchezo huu pendwa na kuongeza nidhamu. Sasa wewe kwa upande wako, unadhani mfumo huu wa sasa ni bora zaidi kuliko ule wa zamani? Na vipi kuhusu wazo la kadi ya bluu? Lingeongeza ladha ya mchezo au lingevuruga? Mimi naitwa Kidu, ukipenda niitwe kiungo mkabaji, mchezeshaji, mshambuliaji, na mashambulizi bado yanaendelea hapa 7 Media. Usisahau kutembelea mitandao yangu ya kijamii kama Kidwex huko Instagram pamoja na TikTok ili kuendelea kupata fununu zaidi za michezo. Hii ni 7 Media.